Kama wananchi wa Kenya hatuna tatizo na dini yoyote, lakini tuko na tatizo na Wasomali.
Yes. Religion. Yes. Yes.
Wasomali tumeona baadhi yenyu wakikanyanga bendera ya Kenya.
Yes. Yes.
Kunyima bendera heshima ni kunyima hii nchi heshima.
Yes. Yes.
Sisi tunasema hivi kama vijana, very clear, either mu apologize
Ndio.
Ama muende.
la sivyo muende,
Withdraw and apologize.
Ana naongeza hivi,
na after that msipo apologize
Yes.
tunakujia Eastleigh yetu, tunataka Eastleigh yetu,
tutawakujia na tunawafukuza.
Na mimi nasema hivi, kama mnaheshimu Koran na mnaheshimu mosque, mbona msiheshimu bendera yetu?
na msiheshimu katiba.
Na mimi nasema hivi,
Tumewapiga 3-0, tumewapiga 3-0, alafu mnakuja mnakanyaga bendera yetu hapa ni Kenya.
na mimi nauliza hivi, na mimi
Ende Duale.
Acha
nauliza hivi.
Duale must resign.
niwakumbushe kitu moja, acha niwakumbushe kitu moja.
Duale must resign.
Eastleigh ni yetu na mmeshaijenga.
Yes.
Muna apologize ama tukujie hiyo Eastleigh na hizo manyumba zenyu na msitupime.
Yes.
Wacha niongee sasa, wacha niongee. Comrade power, wananchi power. Hii Kenya mali imefika, fellow Kenyans, tuongeni kwa sauti moja kama Wakenya. Wacheni kuweka siasa ndogo ndogo za Wakikuyu, Wajaluo, Waluhya na kabila zingine.
Hakuna
Tuangalie ni Kenya. Juzi Somalian people wamekuja wakanyaga bendera yetu pale, na ilikuwa ni kwa sababu Kenya Police ilipiga timu yao.
madharau Mogadishu.
Hiyo ni kuonyesha ya kwamba wanatudharau. Sisi kama wananchi wa Kenya tunawaambia serikali, hao watu tunataka kuona wamechukuliwa hatua na wapelekwa kotini.
Wameshikwa ama tuwachukulie hatua.
After hapo watoke hapo apologize ama watoke na wakae wakijua Eastleigh ni yetu.